Kwa jina naitwa Ahmad Suleiman Kidagaa, ni mlinzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, Ni mlinzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa na takribani saizi na miaka 6 tangu nidumu hapo katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa na kituo changu cha kazi nyumbani kwa mkurugenzi. Mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 9 2023 nyumbani kwa mkurugenzi kulikuwa na tuhuma za upoteaji wa hela milioni 17 ambazo wanadai zilikuwa chumbani kwake. Siku hiyo mimi ya tukio sikuwepo, nilizangu nyumbani, nilimwacha mlinzi mwenzangu aitwaye Hassan Lukopaga. Nikapigiwa simu na dereva mkurugenzi aitwaye Donald majira ya saa 7:30. Kaniambia naitwa nyumbani kwa mkurugenzi, na mimi nikaitikia wito wa kwenda nyumbani kwa mkurugenzi. Lakini pale nilipofika nimewakuta askari usalama wa taifa, askari usalama wa jeshi la polisi. Nilipopita ndani nikaanza kupigwa makofi na kupigwa mitama na askari hao ambao niliwakuta humo ndani. Na mimi nikauliza kwamba nini mnanipigia, wakanijibu kwamba napigwa kwa sababu nimechukua hela milioni 17 zilikuwa chumbani kwa mkurugenzi. Mimi nikawajibu kwamba sijui jambo lolote kuhusu hizo wizi wa pesa milioni 17, kwamba mimi nafanya ulinzi ni nje ya nyumba ambayo nilizunguka nyumba hiyo, kwamba ndani alikuwa anaishi na ndugu yake ambaye wa kike humo ndani. Mimi nikawaambia waulize ambao walikuwa ndani. Adhabu hiyo iliendelea hapo hapo, na kaitwa wenzangu na tukachezea makofi pale na mabuti. Mnamo tulikuwa watu watumiwa watu sita, walinzi wawili, mafundi wa rangi wanne na huyo dada. Tukachukuliwa tukapelekwa jeshi la polisi, kituo cha polisi pale Masoko. Kufika Masoko, wenzangu wakawekwa lock up na mimi nikaa nimekaa pale kaunta, kaa nimesubiria. Akaja afande Muswadi na pingu zake akanifunga pingu mikono nyuma, kaenda chumba maalum, nikamkuta OCD wa kituo cha polisi Kilwa na wengine na askari kama sita. Mimi pale wakanishinikiza kwamba nimweleze OCD wapi hela ambazo nimeweka au kuna mtu ambaye nilishiriki naye kuchukua hizo pesa. Mimi nikasimama na msimamo wangu kwamba mimi hela sijui upoteaji wa hela. Akanambia leo hapa utaeleza hela umeweka wapi. Akanambia simama, nikasimama, nikafunguliwa pingu, kaambiwa nikae, nikaambiwa nivue nguo, nikavua nguo, kaambiwa nikae chini kama hivi, nikapachika mikono huku, pingu imefungwa huku, nikapitishwa nchi, nikaning'inizwa juu, kichwa chini, miguu juu. Nikawa napigwa na vitu vizito kama vile chuma, marungu, na kuna chuma napigwa nazo huku kwenye mapombo huku. Kwa hiyo walinipiga kwa muda mrefu. Waliponifungua nikaambiwa nisimame, nikashindwa kusimama. Kaambiwa niende lock up. Nilishindwa kwenda lock up, nikawa napita kukona kwa matako mpaka kufika lock up. Lakini kufikia majira usiku mbegu zile zilipanda kufika huku juu, nikapata maumivu makali sana. Wakanichukua wao usiku na gari ya polisi na dereva akiwa Afande Kola, nikapelekwa kituo cha afya tukapata tiba ya kuchoma sindano, karudi. Siku ya pili waliendelea na adhabu zao dhidi yangu kama mimi ni mshutumiwa wa jambo hilo. Wanipiga tena marungu kwenye miguu, kasababisha tena maumivu makali kupitia yale. Siku ya kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba unisaidie kwenye jambo hili, wachukulie hatua ambao walioshiriki wote kuhusu walivyofanyia madhara makubwa kwenye mguu wangu na pili kwenye mapumbo haya. Hata sasa hivi nashindwa kufanya jambo lolote la kuingilia mke wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninachokuomba mpaka sasa hivi hiyo kesi haijapelekwa mahakamani na haijachukuliwa hatua aina yoyote, na sasa hivi mpaka polisi wametuambia kwamba tusiende kituo cha polisi, lakini mimi sijachoka, nikaendea mpaka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilwa kuelekea malalamiko yangu, lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa mkuu wa wilaya hajachukua na hajaniita kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais wachukulie hatua wote ambao waliohusika kwenye jambo hili, na kama mimi ndiyo nilihusika, basi hatua ya kisheria ichukuliwe dhidi yangu.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.